Tuimbe Mungu yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema. Naimba Mungu yu mwema.
Yesu umekirimiwa. Asante Yesu. Makofi, makofi, makofi. Makofi, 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 makofi. Asante Bwana. Asante Bwana. Imba asante Bwana.
Huyo mmoja akaja kwa Ayubu
The same God came to Job.
akafanya kuamuru shetani, enda,
He commanded the devil, you go to Job.
ni mtu wangu yule ananipenda,
This is my member who loves me so much.
gusa chochote alicho nacho, lakini huyo mwenyewe usimguse.
Touch everything he had, but don't touch himself.
Mtu wako tena useme awe mgonjwa,
So your person again, you say to be unwell.
mtu wako tena umfanye awe masikini.
Your member, you make him poor. Yes.
Nimekwambia, nimekupa ruhusa, chochote alicho nacho enda uguse, uone kama atanikana.
I've told you, I've given you the consent. Anything he has, you go and touch it. If he'll deny me.
Kwa hivyo dhiki iko, dhiki yaweza kuja, na pengine si kwamba kuna dhambi, kumbe ni Mungu mwenyewe amefanya kuiamuru.
So there's tribulation. Tribulation can come. Maybe it doesn't mean you have sin with him. God himself has commanded to come to.
Anakupima, je, vile unavyosema imo ngovo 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 ya ajabu, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
He's weighing you. How you say there's power and wonderful power. God of the founder is God of works.
Je, utaimba hivyo hata kama dhiki iko?
Do you sing that way even in tribulation?
Amen.
Amen.
Ana kipimo chake naye hupima, kama vile watu kabla hawajaondoka na gari,
Here's his measure. Like drivers normally before they leave,
kuna kitu kinaitwa dipstick ya kupima maoili.
they have a dipstick to measure the oil.
Je, iko? Je, oil inatosha ndani ya gari?
What is the level? Is it enough or not in the vehicle?
Kuna chuma chake unaweka kwa tangi la oil, alafu unaangalia kuna alama yake iliwekwa, kama imepungua uongeze.
They have the dipstick, check on it, the level. Then there's a mark here. If it's less, you add more oil.
Basi Mungu naye ana dipstick yake hupima.
So God too has his own dipstick.
Ndio huamuru shetani, enda kwa yule,
That's why he normally commands the devil, you go to this member here, because he loves me.
maana ananipenda. Ndio inasema dhiki,
That's why it says tribulation.
dhiki inaleta saburi.
Tribulation brings patience.
Sasa mwenye kumtumaini Mungu, dhiki ikija, utaona na kule kumngojea Bwana,
Now one trusting in God, when tribulation comes, he'll be waiting for the Lord.
anakutulia, anakuvumilia, hana haraka.
He's settled and patient. He doesn't make haste.
Hiyo ndio saburi.
That is patience.
Hana haraka, hakati tamaa, anakumngoja Bwana.
He doesn't make haste. He doesn't despair. He's waiting for the Lord.
Saburi ni kuvumilia,
Patience is long suffering.
ni subira.
That is patience.
Anatafakari, je, ni jaribu au nimemtenda Mungu dhambi?
He'll meditate. Is it a temptation? Or have committed sin against God somewhere?
Utamwona akienda kushoto au kulia, bado amemtazama yeye aokoaye.
You won't see him waved. He'll still be holding on him who saves.
Na kwa kufanya hivyo, saburi hivyo, moyo wake unakuwa thabiti kwa Mungu, anathibitika mbele za Mungu, anathibitika katika imani, thibitika katika tumaini, moyo wake unakuwa thabiti.
And by doing so in patience, his heart will be firm in God. He'll be confirmed before God. He'll be confirmed in faith, and confirmed in hope. His heart will be more firm.
Haleluya.
Hallelujah.